Shem, Steve ni mvurugaji wa mambo tu. Si unaona?
Inatosha Ash. Nishaujua kweli kutoka hapa.
Mnajua siwaelewi.
Joy, kaa na Steve malizane naye. Aache kabisa kuingilia katika mapenzi yenu. Sio mtu mzuri kabisa.
Umemruhusu vipi kuingia hapa? Na nilishasema asiingie.
Hilo swali labda muulize Ash. Pengine anaweza kunisaidia kujibu.
Joy, tulikuwa tumekaa hapa mimi na shemeji tunaongea. Tukashangaa tu mtu huyo katuvamia.
I hope jibu umepata sasa. Mimi niko chumbani kwangu na Biteki amerudi.
Sijisikii vizuri kuona ex zako bado anakufuatilia. Haijengi heshima kwangu.
Mazingira ya huku bwana, kama mkoani vile.
Ndio mazingira ninayopenda mimi.
Ni mazingira hivi hata siyapendi. Ni vile mapenzi tu ndio amenileta huku.
Ama kweli mapenzi yamekushika shemeji yangu. Lakini najua kwenu mambo safi.
Ash kama kaniponza. Fikiria, halafu hajanifanyia mambo ya ajabu.
Sijakuelewa shem.
Nikigundua ananichiti, bora niende jela. Nimuue na mimi pia nife.
Hii kasheshe sasa. Na mimi sitaniingiza katika mkumbo. Ash, unanichimbia kaburi.
Mbona kimya?
Hamna.
Nisamehe sana Ash. Steve ni king'ang'anizi, ila simpendi na anajua.
Mpige marufuku asiwe anakuja hapa. Kwa nini anapenda kuja kuja? Huoni kama anaweza kaleta zuio hata siku ya ndoa yetu?
Thubutu. Ajaribu aone. Baby, mimi ni mkatili kuliko unavyodhani. Ajaribu aone.
Sawa basi, jitahidi kuongea naye.
Sawa. Tuna mgeni soon. Kuna ndugu yetu anakuja hapa. Huyo ni kiboko wa Biteki.
Aliniambia di. Lakini mbona kama mtaenda kumpa stress tu bibi wa watu?
Sijasikia vizuri. Mvai anakuja tena hapa?
Bibi, ulikuwa unasikiliza maongezi yetu?
Jibu swali.
Namleta tena Vai hapa jamani. Mnataka nikose amani mimi?
Ya leo nimecheza mchezo wa kizembe sana. Joy atanitoa thamani kabisa.
Umefanya nini tena? Tatizo lako unatumia nguvu sana mzee.
Yaani naomba Aisha asongee kitu. Natamani asiropoke.
Sti, achana na Joy, sawa? Tafuta mwanamke mwingine mwanangu.
Unaongea nini Rio? Joy ana mifumo. Alafu sio mara moja kunifumania.
Amekuchoka ndio tafsiri yake. Sti, kama tunadili na Ash, naomba tumalizane naye kabisa. Hii michezo ya paka na panya no.
Yaani kama sio Joy kufika, alikuwa anaingia kwenye setup. Ningempata Joy kilaini na asingemwamini tena Ashi.
Ashi, ukipata ujumbe wangu nipigie, huku mambo magumu.
Mbona umekosa amani na una wasiwasi?
Shem, umeongea maneno makali sana. Lazima mtu ashtuke.
Kwa nini unaogopa? Kwani Ashi ana makando kando? Wewe niambie tu.
Hapana, ila sio kila muda wote mimi nakuwa naye. Kwa kuna mambo mengine mimi sijui.
Mimi najua mashemeji kwa kufichiana vitu. Ndio utanipa lawama. Nikigundua kuna vitu unanificha, utanisamehe shemu. Kisu cha tumbo, sijui kifua, na hii ili iwe fundisho kwa mashemeji wanafiki wote.
Mbona unanitisha Shem?
Hapana, sikutishi. Twende nyumbani shemu.
Mimi sio mnyonge kiivo Steve. Acha kuniwekea uadui ese.
Achana na Joy Ashi. Na hapo nitajua kabisa kwamba wewe hukuwa mnafiki kwangu.
Acha kujisahau, sawa? Nikuulize swali. Tena naomba unijibu kwa usahihi.
Uliza.
Nishai kujua mahusiano yako? Why ulitaka kuongea uongo pale? Unajua Joy nimempataje?
Ash, please, naomba usiniumize.
Usijali Joy. Ila naomba tuwe waangalifu. Haitapendeza watu wakijua mahusiano yetu.
Yeah, upo sahihi, lakini ujue haitakuwa siri.
Nakuelewa, Penzi kikohozi.
Kulificha uwezo. Moyo wangu umetokea kukupenda sana.
Haya. Ushajua kwamba Joy ni mpenzi wangu. Achana naye. Maana wewe ndo kikwazo. Joy ananipenda sana mimi.
Sikia Steve. Achana na vita vya mapenzi, sawa? Kwa sasa hangaika na Feti ya kuonyeshe maiti ya mdogo wako Zeni iko wapi. Utakuwa umefanya la maana sana.
Sijakusikia vizuri. Umesema maiti ya Zeni?
Nguvu zako wekeza huko. Feti alikudanganya na wala hakuwa nje ya nchi. Kwa hiyo wekeza nguvu zako kutafuta maiti ya Zeni iko wapi. Na kiufupi tu, Zeni aliuawa na Zena na Feti.
Maandazi tena, asante. Asante shemeji yangu. Kidogo nina amani.
Mbona?
Asante, nimetoka nje, nimeenjoy sana. Unajua niliboreka, eh? Nisamee shemeji yangu. Unajua niliboreka ndio maana nikawa na hasira.
Usijali, wakati mwingine ukihitaji pia kutoka nje utaniambia.
Nahofia Asha asije akakasirika.
Hawezi. Aisha sio mtu wa kumaindi, japo simwambie.
Kuwa na amani Shem darling.
Hata hivyo na yeye aliniambia pia niwe na kutoa nje. Kwa hiyo wewe kama uliniwahi tu.
Kwa uliniacha muda wote naropoka, naongea ovyo ovyo.
Hata hivyo sijakulaumu lakini.
Haya, asante.
Sawa basi.
Usiku mwema.
Nawe pia.
Bibi una visa wewe? Kweli nikupikie chakula afu usile? Si unatafuta shida wewe jamani?
Joy, sitaki kelele. Niache niwe peke yangu tafadhali.
Sawa nakuacha, ila nakuomba ule chakula please.
Heri nife na njaa kuliko hilo balaa mnaotaka kuniletea hapa mimi.
Hiyo sasa ipo nje ya uwezo wangu. Kwanza Vai anakuja kwenye harusi tu. Ulitaka asije?
Msingemwalika, angejuaje kama unaolewa?
Makubwa. Kwa hiyo hutaki aje jamani?
Harusi imekuwa kama sababu tu, lakini mnalijua hilo mnalotaka kulifanya.
Biteki, naomba ule chakula. Hiyo ni afya yako mwenyewe. Sitaki lawama mimi na ndugu zako. Nije kuonekana na kunyanyasa.
Siri, siri, siri. Nimesema siri, niacheni.
Hello babe, nakumisi.
Mimi pia love wangu. Kazi zinabana ila namaliza na kuja.
Sawa mpenzi wangu, nakusubiri japo nilitoka na Sele mchana.
Nilimwambia akutoe uone mazingira.
Sasa mbona hujaniambia mwenyewe Ashi?
Uko na mwenyeji wako jamani. Sitaki kukusumbua.
Sawa, nisamehe.
Sawa, nisamehe mpenzi wangu, kazi zinabana.
Sawa, huwa unapokea simu my love wangu please.
Basi nitakucheki, nipo karibu kutoka.
Kazi njema, love you.
Kuna nini tena hapa? Mmeshavurugana hivyo?
Bibi yako ana visa sana Di. Yaani hajala ninavyokuambia.
He? Kisa cha kutokula. Biteki, umesahau hospitali umeambiwa nini?
Nife tu, kwani mnajali nyie?
Bibi, muogope Mungu basi. Nani asiyokujali katika hii nyumba? Bibi yangu. Hivyo kuniambia mimi maneno haya kweli bibi?
Wewe ndio umempigia simu aje.
Mimi mafumbo yenu siyaelewi kabisa jamani. Nani kapigiwa simu?
Pambana na bibi yako Di. Mimi visa siviwezi. Kasikia Vai anakuja, basi ndio mnuno kasusa kula. Mimi ananichosha.
Kijana, kusema ukweli historia yako sijaielewa kabisa.
Mzee wangu, nikimpata Feti nitajua mengi sana kutoka kwake juu ya mdogo wangu.
Feti hayupo nchini. Amekwenda kwa bibi yake Denmark. Na amekwenda mwenyewe.
Babangu, Feti na mdogo wangu walikuwa ni wapenzi. Na mdogo wangu alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni yako. Anaitwa Zeni.
Zaini namkumbuka na nilishamfuta kazi muda mrefu sana. So hili swala la wao kuwa wapenzi sijui kitu gani bla bla hizo sijui kitu chochote.
Utanisaidia tu mzee wangu, kwa sababu mimi nyumbani wazazi wananisumbua sana.
Ndio maana nikakwambia vyombo vya usalama si vipo. Badala ya kuja hapa, kwa nini usingeenda polisi?
Baby. Hani. Konda umegoma kula. Unataka kuniacha mgani, sio?
Na wewe nitoke hapa. Wote ndio wale wale.
Bibi jamani. Hata mimi niamini?
Simwamini mtu yeyote humu ndani.
Ah. Biteki we. Hata mimi mpenzi wako niamini kweli?
Kwa nini umemuita Vai? Unataka nikose amani mimi?
Mimi sihusiki kabisa. Tena naomba mnitoe katika hiyo kesi.
Wafikiri utasema kama unahusika?
Haya basi bibi yangu. Sasa hivi tunazungumza serious. Vai alimpigia simu Joy. Mimi mwenyewe nilipewa tu taarifa.
Sasa kwa nini usiniambie?
Bibi, nilipitiwa tu. Hata hivyo mwenyewe si ulikuwa haupo, ningekupaje taarifa?
Haya basi kaniletee chakula. Lakini hakikisha Vai haji.
Bibi, mimi chakula nitakuletea. Lakini siwezi kumzuia Vai. Maana ana haki na hii nyumba.
Kaniletee chakula mwenzangu, na njaa.
Bibi.
Nilikuwa natingisha kibiriti tu. Kula lazima ningekula. Nife njaa au wapi?
Baba, kafuata nini tena huyu jamaa?
Sijamuelewa kabisa. Anasema ni kaka yake Zeni. Na Fatuma pia anahusika katika mauaji ya Zeni.
Mauaji? Zeni mbona alishaacha kazi hapa kitambo sana.
Ndio nashangaa. Walisema yuko na Feti. Na walisema wako nje ya nchi. Wote wawili, lakini cha ajabu Feti yuko hapa.
Baba, hili swala ni la kulifuatilia kiundani. Maana Feti naye.
Yeah, ni kweli. Hebu lifanyie kazi hilo swala. Lifuatilie kwa undani zaidi ili tuweze kujua nini tatizo.
Sasa mzee wangu, mimi nitafanya mambo mangapi na swala langu la kuoa je?
Hilo swala la kuoa hebu liweke pembeni kwanza. Fuatilia swala hili tujue ukweli wake.
Da, afadhali asei. Na hii ndio itakuwa kama sababu yangu. Sawa mzee.
Feti, mbona nilikuamini aisee, lakini umevunja uaminifu wako kwangu. Kama umefanya kweli mauaji, sitakuacha salama.